There are cases I know as a former minister of security, there are cases I know where it is allowed and or allowable under the law when there is active combat, especially if you are involved with bandits or terrorists, where active combat, that is called active combat. And in case of active combat, of course you can't tell officers not to shoot. Their lives are probably in danger. They are facing people probably more armed and better armed than themselves. I know that even me, when I was Minister for Interior, a number of times when we were dealing, especially with some active combat challenges, we encouraged our officers that the law covers them very well in cases of active combat with bandits and terrorists. But demonstrators are not terrorists. They are not even armed, as it were, and you know what the law says. The only rider I would like to add to this, and I'm doing it with utmost respect, and it should be seen that way. Unajua sisi tumelelewa katika mazingira yale ambayo wale ambao wako katika ofisi ya rais tunawaita baba wa taifa, father of the nation, which means that wakati yote imekuwa vile imekuwa, kila mtu dunia hii, awe mtu wa upinzani, awe mtu wa kuandamana, awe ofisa wa usalama, wote wanaangalia katika ofisi moja kama final cover ya kila mtu ambaye ni Mkenya. That is why hii desturi yetu na historia yetu, sisi kama Wakenya tunaita wale ambao wako katika wale ambao wamebarikiwa kuingia katika ofisi hiyo tunawaita, wanaitwa baba wa taifa. Hiyo ndio desturi tuko nayo. Kwa hivyo kuna matamshi mengine hata wakati tuko na shida, mimi ningesema tu kwa heshima kubwa, na nikisema hivyo ninajiunga na wale viongozi wengine kama Senator James Orengo na wale wengine ambao nimeona wamezungumzia haya maneno, kusema kwamba na wale ambao wanamsaidia Mheshimiwa Rais kwa hii kazi, kuhakikisha mara kwa mara kwamba wanamsaidia Mheshimiwa Rais kuhifadhi hiyo sifa ya baba wa taifa.
Waandamanaji wanaovamia vituo vya polisi wafanyiwe nini? Kwa sababu tuliona zikichomwa zingine.
Lakini unajua kwanza, you're asking us to pass judgment. We don't even know whether those are actually real organic or natural demonstrators who are burning police stations, or it was choreographed work. When investigations have not been done, I can't pass judgment. I'm very careful. I'm a former minister of security. I have to be very careful about the things that I say. I can't now say that there are people who I can't even use that kind of language. You can't use that kind of language when you are a responsible leader. Who are those people? People have names, have identities, as it were. And by the way, I forgot to say this the last time I was in public. We invested a lot of resources when we were in government in the IC3. We have a CCTV capability in most of Nairobi and some parts of Mombasa and so on. It is not very hard to actually isolate the identities of individuals who are involved in crime in Kenya. Secondly, also, by the way, Gatonye, just so that you know, our personal identification database, hata ile ambayo imehifadhiwa na DCI, kwanza ya vidole and so on, is probably one of the strongest in the region. That is why it is easy. When I say we have capacities that other people don't have, I mean it. Our security forces have got a lot of capacity, and to be absolutely fair and objective, our training of our security people is very good. They are very, very good, which means they can actually get to the bottom of this matter, either A, if they were given the opportunity, or B, they are not interfered with in terms of how they do their work. That's why I'm saying I'm pleading on this particular matter. It's not just so much about the interview. On this particular issue, if you allow me, mkinikubalia dakika moja, I have faith. I know most of the people who are senior in the security sector because I worked with a number of them, and I know their capacity. They are good people. They can actually do a good job or probably a different job if There is less political pressure and less politicization, because I can tell, I am not a child, I am not a fool. I was in that sector for a long time. You can tell when there is extreme and negative political pressure on security sector actors. And for the sake of the country, that's why I'm saying, and I'm nikubalie niseme hivi, for the sake of the country and the stability of our nation as we go forward, I wish that there was less of that. They are able to do a good job on their own, they have capacity and so on, and some of these incidents will not really happen. You can tell from some of the things that are happening, and me more than anyone else, you can tell clearly that there could be elements of politicization and elements of political pressure in this. I don't want to go into details of this because I don't have facts on this yet. I have not done investigations on this matter, and that is why I'm very hesitant and careful to pass judgment on this matter, because, as I said, me more than anyone else have to be very careful on this, because this is a sector I worked in for a long time and I understand it very well.
Mheshimiwa, still on accountability. Uliwahi kuhukumiwa kwa kudharau amri za mahakama wakati huo ulikuwa minister wa ndani, mambo ya passport cancellation. So sijui Wakenya watakuamini vipi ukiwa rais wa jamhuri pia utafuata amri kama hizi za mahakama.
By the way, niwie radhi, wacha nikwambie tu ukweli. Umekosea. You have your facts wrong. Mimi sijahukumiwa kuhusu mambo ya passport cancellation anywhere in this world. What happened is that an appearance on a matter that was before a judge in court on the issue of Miguna that happened while I was at the GSU headquarters for the pass-out parade. And when that appearance did not happen, or we did not appear, we were said to have been in contempt of court. The matter went to the Court of Appeal. I don't want to talk about it because we are always advised not to comment about things when they are make sideline comments on what's in court. But otherwise, the truth of the matter is that there is not a single passport, not one, and I challenge you or anyone else to show me one that I cancelled.
Naam, vijana wanalalamikia kuhusu ukatili wa maafisa wa polisi na bila shaka umekuwa waziri wa usalama wa ndani. Na hali ni ya kutamausha vijana wanapojitokeza barabarani kuandamana kuhusu utawala, na tumeona hata baadhi ya maafisa wa polisi wakilalamika kuhusu hali ilivyo pamoja na ukiukaji wa haki za binadamu na amri ambazo wanasema hazijafuata katiba kutoka kwa wakubwa wao. Wakati huo huo, vijana hawa wamechangamka katika mitandao ya kijamii, wana uwezo wa kubainisha afisa wa polisi ambaye amehusika na ukatili. Tazama kisa cha mchuuzi wa barakoa Boniface Kariuki aliyepigwa risasi na Chris Barasa, afisa wa polisi. Je, vijana hawa katika masuala haya ya usalama wameinasa serikali katika kuwajibisha maafisa wa polisi kotini?
You know, if I may take this moment ni pia kuwaelimisha wasikilizaji na watazamaji. Kitur, our policing culture by tradition inaitwa policing in a civilian government context, kwamba serikali iliyoko katika Kenya imechaguliwa na wananchi, so that it's a civilian government that is playing oversight over the country. We are not a police state or we are not a military state as it were. Therefore, any actions by security forces are guided by the oversight of the civilian leaders of government. That's what happens. And tumebarikiwa tangu uhuru wetu 1963 hatujakuwa na wakati tuko katika chini ya ulinzi wa jeshi ama ulinzi wa security ambao hauzingatii katiba. Maana yake ni hii. The citizens have a right to ask questions of security officers or to ask questions of officials of the security sector. Hata nikiwa waziri wa usalama, na nafikiri hata wale wako huko saa hii ni kitu wanafanya, kwa sababu ukienda kwa baraza, kama unaenda kufanya mkutano wa hadhara na chief na assistant chief na wale wengine, sheria inakuhitaji kwamba usikize pia hata wale wananchi ambao wako huko, kwa sababu hii ni serikali ya wananchi, serikali ya kidemokrasia ambayo imechaguliwa na wananchi. Kwa hivyo vijana wa Kenya wakiuliza maswali ama waseme ofisa fulani anaitwa fulani wa fulani alipatikana na hiyo, hiyo ni haki yao, na ndiposa katiba yetu iko na Independent Police Oversight Authority, kwa sababu ikiwa ni serikali ya wananchi ambayo ni serikali imeteuliwa kidemokrasia, lazima isikize wananchi Na maoni ya wananchi kuhusu vile usalama wa nchi unalindwa. Kwa hivyo vijana wa Kenya wakiuliza hayo maswali, wakisema ofisa wa polisi huyu amefanya haya, amefanya yale mengine, hawajakosea. They are very much within the law, they are doing the right thing. Now it is upon the leaders of the security sector wao wenyewe kuwajibika na kujibu hayo maswali, kusema la, ilifanyika ama haikufanyika. Nikupee mfano. When I went to Harambee House, and I hope my colleagues then don't mind me saying this because it will best demonstrate to you what I mean. Wakati nifika pale, IPOA ilikuwa inaongozwa na Macharia Njeru. He was the chairman of IPOA. Until the time I arrived there, there had never been a meeting between IPOA and the Minister for Interior. There was a relationship of animosity of some kind at that time. Mimi hata nilimpigia Macharia Njeru simu, nikamwambia hata nataka kuja kwa ofisi ya IPOA tuzungumze pale. Nikaenda pale, yeye mwenyewe akanieleza. Nikaongea na Joseph Boinnet, who was the Inspector General of Police. Kulikuwa hata na investigations zilikuwa zinaendelea wakati huo. Tukazungumza, tukaelewana. Kila mtu afanye kazi yake. IPOA iko na kazi yake ya kufanya, sisi wizara tuko na kazi yetu ya kufanya, na Inspector General wa Police ako na kazi yake ya kufanya. Na sheria inaeleza vile kila mmoja wetu atafanya kazi yetu. Kwa mfano, ukiwa waziri wa usalama, you cannot instruct the Inspector General of Police under the law. You can't. I mean, you show me the law that allows you as a Minister for Interior to instruct the Inspector General. And I keep saying, mimi wakati nilikuwa hapo niliandika barua mbili. Niliandikia Boinnet barua moja na niliandikia Mutyambai barua ingine. Na kila wakati niliandika hizo barua, nilipitisha kwa Attorney General anieleze kama nimevunja sheria ama sijavunja sheria. Kwa hivyo wananchi kuhusika na kazi ya polisi ni mambo ya kawaida, ni sawa, hawajafanya makosa yoyote. Ni wajibu wa wale ambao sasa wanasimamia idara hizo kuwajibika, kuchukua hayo ambayo yanaletwa, maoni ambayo yanaletwa. Hata sisi wakati tulikuwa kwa serikali tulipata memorandum nyingi, kila mahali nilikuwa naenda, nilikuwa mkutano Malindi wakati mwingine, hata kuna kesi zingine we mwenyewe huwezi kujua ukiwa hapa Nairobi. Wakati mwingine nilienda Malindi nikapata familia ingine wananingojea nje ya mkutano, mahali tulikuwa kwa mkutano, kusema kulikuwa na kesi ambayo ofisa wa polisi alikuwa amemnajisi mtoto pale, very ugly incident that had happened, na there was delay in terms of investigation and so on. Nikiwa hapo nilimpigia Inspector General simu nikamwambia nimeambiwa haya mambo imefanyika namna hii namna hii. I can't announce here, by the way, I can't discipline a police officer under the law. I'm the Minister for Interior, yes, but I can't discipline a police officer under the law. Sasa hii maneno wewe mwenyewe ndio utachukulia. Na Boinnet alichukulia hayo maneno, kuanza mambo yao ya ordered room proceedings and so on and so forth, vile inatakiwa kufanya. So there is nothing new. I mean, I don't even see why we are spending time on discussing. If somebody says, for example, or takes a picture or gets an officer getting involved in something and they complain to, that's what they are supposed to do. That is very much within the law. That's what they are supposed to do. And what they are doing is actually the correct thing. And I commend them for doing that. Now, the ball is in the court of those who are supposed to act. Wachukue haya mambo yote, waseme sasa tulipata ripoti hii, Gatonye ameleta hii, Kithure alileta hii, na Fred Matiang'i alileta hii, na huyu mwingine alileta hii, lakini tumechunguza haya yote, tumepata ripoti ni hii na hii na hii. Hivyo ndivyo nchi inaendeshwa. There is nothing new in my honest view. And they are right to do that.
Mheshimiwa, tumalizie na masuala ya IEBC. Watu wengine wanasema hawana imani kabisa na IEBC ilivyo sasa. Sijui kauli yako ni gani?
Hao waliapishwa last week.
Yes.
Ninaelewa, mimi sitaki, I'm hesitant because I want to measure my responses na nataka kuzungumzia maneno ambayo mimi najua ni ya kweli. Na ningependa kufanya uchunguzi kidogo na niulize wengine. But what I need to say is this. Hii nchi yetu mahali tuko saa hii, we cannot afford games around IEBC. Sababu tulienda kwa shida 2007 kwa sababu watu walikosa imani kwa IEBC, wakakosa imani kwa mahakama. Na hatuwezi kukosa imani kwa IEBC ama tukose imani kwa mahakama ama vitengo vingine vya serikali alafu tufikiri tutakuwa na amani. Wale ambao wameingia IEBC, mimi sitaki kuanza kupass judgment kwanza. Nataka kusema waelewe kwamba hatuwezi kuwa na amani kwa nchi hii kama wananchi wanafikiria kuna mchezo around IEBC, na wasithubutu kuleta mchezo kwa area hiyo, kwa sababu Mchezo kwa area hiyo inamaanisha shida huku mbele. Mimi ningependa tutashauriana na wenzangu, tutakaa chini, tutawaangalia vile wanafanya kazi, lakini nawahakikishia kwamba ikiwa ni mzunguko ile ya kawaida na games hizi tunasikia zinapigwa hapa, hakika kutakuwa na shida. Wao ni Wakenya, wanaelewa nchi hii na wanaelewa mahali nchi hii iko. The best thing that can ever happen to this country is a free, fair, transparent election. The absence of that means unimaginable things I don't want to talk about. So for now, I don't want to pass judgment myself. All I want to insist is that I hope, I mean, they are not, I looked at their papers, wanaonekana wengine watu wamesoma sana, wengine ninawajua kwa sababu I know their qualifications, lakini waelewe kwamba tuliingia kwa shida nchi hii, tuko na historia ya kuingia kwa shida kwa sababu watu walipoteza imani katika IEBC. Sasa ni jukumu lao kuhakikisha kwamba Wakenya wana imani katika kazi yao, kwa sababu hiyo imani kama haitakuwepo inamaanisha tunaenda kwa shida.
Baadhi ya viongozi wengine kama Women Rep wa Wajir amenukuliwa na vyombo vya habari akisema watamuibia President Rais William Ruto kura. Sijui mnalichukuliaje hili jambo?
Najua hiyo ndio yale maneno nilikuwa nasema mbeleni kwa studio zenu. Shida za nchi yetu, karibu nusu ama zaidi ya shida za nchi yetu are man-made. Ni shida tumejiletea sisi wenyewe kupitia kwa uongozi duni na uongozi mbaya. Tuambiane tu ukweli, tuache kudanganyana. Our problems are related to vile sisi tumefanya management ya nchi. Na maneno kama hayo ambayo unaniuliza. Ukiangalia matamshi ya viongozi wengine, saa ingine unashangaa sana. Unakasirika kama ingekuwa mambo ambayo ni very serious kwa stability ya nchi yetu, ungesikia kucheka, kwa sababu inawezekanaje tuko na shida kwa nchi alafu watu wakubwa, viongozi ambao wamechaguliwa, wanasema ni kabila moja iko na shida, eti shida ni Wakikuyu wanataka kuharibu ama ni watu kabila fulani wanataka kuharibu, na shida ni ya watu wote sisi Kenya. Ukienda huko Homa Bay nduru ni hiyo, Migori ni hivyo, Kisii ni hivyo, Taita Taveta ni hivyo, alafu uambiwe na mtu ambaye ni kiongozi eti ni shida ya kabila moja, na tuko na shida hii yote katika Jamhuri ya Kenya. Badala ya kusuluhisha haya maneno, ndio niliwaambia mbeleni, shida tumekuwa nayo katika area hii tuko nayo. Hata last week nilikuwa kwa mkutano na viongozi wengine wa mashirika ya kibinafsi, nilikuwa nawaambia desturi ya nchi, by this time we should not even be talking about elections, kwa sababu tuko na serikali, lakini tumefika hapa, people are talking about elections and change of government because of the suffering and the problems they have had. Sisi wote si eti sisi ni wazimu tuanze kuzungumza sasa maneno ya kura and so on. As a developing country, saa hii tunapaswa kuwa tu concentrate katika area ya kutengeneza nchi tufike mahali maybe mwaka moja to elections is when you start talking about campaigns and going to meetings and so on. Lakini sasa wananchi wanateseka, ndiposa wanauliza haya maneno. Sasa hayo matamshi unasema ya kusema eti tutaiba kura kama hazitatosha, ndio njia moja ya kuleta shida katika taifa. Na hao ambao wanazungumza hayo wanafikiri wanazungumza kwa sababu wanampendekeza ama wanamuunga mkono kiongozi wa taifa, na wao wenyewe saa hii wameanza kuchimba msingi wa shida, kutengeneza. Mimi nawashauri viongozi wenzetu, hii nchi tuko sisi sote hapa na Mungu ametuweka hapa. Wakenya wote, wawe watu wa Mount Kenya, wawe watu wa Lake Victoria ama Indian Ocean, wherever they are, what they need is a government that works so that we build a country. Tuwachane na hii kasumba hii ya kugawanya watu na kuanza kuzungumza maneno. Mimi nilikuwa nafikiri huyo ni mtu kama ni kiongozi saa hii, EACC kama ingekuwa inafanya kazi kupitia chapter 6, by now wangekuwa wanamtafuta kumprocess atoke kwa kazi. Because how can you speak like that in a democratic country?
Naam, Daktari Fred Matiangi, tutawezaje kubadilisha mfumo wetu wa siasa na uongozi humu nchini? Kampeni zinapofika, umezungumzia kuhusu hili ukabila umesheheni. Baada ya uchaguzi mkuu, Upande mmoja unaonekana kutoridhishwa na matokeo ya uchaguzi. Tumekuwa katika hali hii kwa miaka mingi na kwa chaguzi nyingi zilizofanyika. Tutabadilisha vipi hali?
In fact, that's a very nice question you're asking. My rhetorical answer immediately is this. Ukiwa na viongozi wanazungumza kama huyu ambaye anasema tutabadilisha siasa namna gani? Kama kuna watu hapa wanalipwa mshahara na unajua wajumbe wa bunge wote wanalipwa mshahara na public. Sasa tunawalipa mshahara kuzungumza maneno kama hayo, tutabadilisha siasa namna gani siku gani? Haya ni maswali tunaweza kujiuliza sisi wote na viongozi wajiulize. Hatuwezi kuendelea namna hiyo, kuchukulia nchi yetu namna hiyo na mchezo, tufikiri eti kwamba tutabadilisha nchi na tutabadilisha siasa. That's why mimi narudia yale ambayo nilikuwa nasema mbeleni. Tafadhali Wakenya wenzangu, hii safari tunaenda mbele ya kutafuta uongozi na kutafuta mabadiliko katika uongozi wa taifa letu tukufu la Kenya, tusiongozwe na chuki, mapendeleo na ukabila. Kama tunasema kuna kitu ambacho kinahitaji kubadilishwa, tuzungumzie hilo jambo kama watu wazalendo ambao wanapenda nchi yao. Hivyo ndivyo tutabadilisha siasa ya nchi yetu. Tukianza sasa kusimama hapa kusema ni kabila fulani ama ni kabila fulani, ni kama kusema Kitur, mimi nikibahatika Mwenyezi Mungu, majaliwa ya Mwenyezi Mungu na Wakenya kwa mapenzi yao wanipee nafasi niwe rais wa nchi hii, kazi inishinde. Alafu saa ile kazi imenishinda nianze kusema unajua ni Wakalenjin wanataka kunisumbua. Kwani Wakalenjin wanisumbue? Wanataka huduma. Niwapee huduma, niende pale niwatumikie kama kiongozi wao. Wanahitaji masuala kama ni kilimo niyafanye. Capitation ikienda kwa shule inaenda shule zote, kila mwana Kenya anatosheka. Kama kuna mambo ya usalama, kila mwana Kenya mahali yako, awe Kericho, awe Nyeri, awe Bomet, awe Nyamira, awe kila apate huduma. Kwa nini nianze kusema wananisumbua? Kwa nini wanisumbue?
Naam.
Kwa hivyo hatuwezi kubadilisha siasa yetu mpaka wakati ule sisi wenyewe tutazingatia mambo ya kazi, huduma na utekelezaji wa miradi ya maendeleo ya nchi yetu. If we are not going to be focused on development, solution seeking and fixing the challenges of our country, we will continue. Na ukiniruhusu kwa dakika moja, haya mambo yote yanazungumzwa kwa sababu ya Waswahili wanasema mchagua jembe. Sasa kazi huwa ni kutuambia sasa mambo anatuambia ni story badala ya kazi. Mtu akikuja mbele yako anataka huduma, umpee huduma aende. Wakati mwingine hata kumbuka ulikuwa kabila gani and so on. Sasa hawa watu na story na wimbo, tulianza kuimba oh ni Uhuru na hiyo serikali yake, mwaka mzima ukapotea. Mwaka wa pili tukaimba oh ni Raila na Wajaluo na Azimio, mwaka ukaenda. Tumeingia sasa wimbo mwingine mpya, mwaka huu unaenda. Next year tuanze wimbo mwingine. Tufanye kazi, that is it.
Naomba nikurudishe nyuma kidogo kidogo kuhusu mauaji ya kiholela. Na kutokana na hali hii ya mauaji ya kiholela, sasa aliyekuwa jaji mkuu David Maraga anazungumzia kuhusu uwezekano wa Rais William Ruto kujipata katika mahakama ya kimataifa ya makosa ya jinai ICC. Vile vile tumemwona mshirika wako wa kisiasa, kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua amezungumzia kuhusu hilo. Hii ni njama ya upinzani ama ndo hali halisi?
Unajua hiyo inaitwa conspiracy theories. Ni vile mtu anakuambia umevaa shati nyekundu na tai nyekundu, unaanza kusema hawa watu walinipangia. Walikupangia wapi na shati ni nyekundu umevaa? Ni it's a straightforward matter you can see. Sasa unajua watu wakisema makosa imefanyika na sisi wenyewe we have signed up to the statutes and so on. And when we have signed up to the Rome Statute and all these investigations will follow. Sasa unaweza kusema ni watu fulani wamekupangia, watu gani? Unajua hii conspiracy yote na hii porojo inatokana wakati watu hawafanyi kazi. Unajua ni ile tulikuwa tunacheka zamani tukiwa shule. I did not do my homework because I got 8 my